Kule. Nataka ushikilie kidogo hiyo hoja kuhusiana na maandamano ya ughaibuni. Moja kwa moja, mtazamaji, nataka nikupeleke hadi katika kaunti ya Nyeri ambako mwanahabari mwenzangu Clement Masombo amekita kambi. Clement Masombo, sijui kwa sasa tunaweza sema nini kuhusiana na maandamano ya Gen Z maeneo hayo ya Nyeri?
Naam, shukran sana Wakesho. Licha ya kuwa hapa nilipo kuna utulivu, ni kwamba wale vijana ambao walikuwa wamejitokeza kwa idadi kubwa kushiriki kwenye maandamano ya leo wameondoka eneo hili, wamerejea mjini. Hapa tulipo tuko tu mita chache kutoka kwa ofisi ya mbunge wa Nyeri mjini ambaye ni Duncan Mathenge, na wale waandamanaji walikuwa wamefika hapa, walikuwa wamekusanyika nje ya lango la kuingia kwenye ofisi hiyo wakisema kwamba yeye alifanya makosa sana kupigia kura huu mswada wa fedha mwaka 2024. Lakini hao walio hapa ni baadhi tu ambao wamesalia. Nataka nizungumze nao watueleze wao wanahisi vipi kuhusiana na huu mswada wa fedha. Wengi wanasema kwamba reject the finance bill. Nataka nipate kujua kwa nini wanaupinga huu mswada. Tuanze na wewe ndugu, tueleze jina lako nani na mbona mnapinga huu mswada wa fedha?
Kwa majina yote kamili, mimi naitwa Coach Mika kutoka Mathira. Huu mswada tumeupiga kutoka juu mpaka chini for all this. Hii finance bill haifavor mwananchi mdogo, sana sana wa youth wenye sana sana hawana kazi. As we compared hapo mbeleni na saa hii, unapata tu kazi ni kukaa kwa nyumba, simu with no employment. So hii kitu ikipitishwa itatumaliza ama itatufanyaje? Ni kutumaliza kabisa. So to our MP wa huku DMM na huyo wa Mathira wa Mombi and his wife, to be honest, mlikosea the Gen Z and the generation to come kupitisha hiyo kitu ye. Na nikimalizia niseme to those wenye wana detain, those wana detain the Twitter influencers. Aish, tumerudi in era of Moi. We have the freedom of expression, freedom of talking and freedom kutoa maoni yetu. So mtu akiongea mimi na wanaweza kupata threats in the DM. So to Ruto and his regime, release Harriet, release Osamo and others. Kindly, kindly. Tumekasirika vibaya sana. We reject! We reject! We reject! We reject!
Naam, shukrani sana coaches. Wewe utueleze jina lako dada, karibia. Dada wewe njoo hapa. Utueleze jina lako na mbona unashiriki kwenye maandamano leo?
Kwa majina naitwa Masi Muthoni kutoka Nyeri, Othaya. Nimekuja leo kushikanishia na wenzangu kuhusiana na hii tunasema reject the bill, reject the bill. Kwa tunasema kama sisi vijana hatuna kazi na tunasema tunaambiwa ati tunatoshwa ushuru, na kama sisi nikisimamia kwa wanawake nasema tuna mpaka nini pads zinaongezwa, zina nini bill ina inaitwa aje? Inataksiwa kama ni diapers inataksiwa hadi watoto, na tulijitokeza tukatokea mapema sana tukachagua Ruto, akatuambia tumchagulie watu wake, na leo hii wamekuja wakatugeuka wao wote. So tunasema tunaomba tu, tumekuja kusikizwa tu, tunaomba tu tusikizwe, hatujakuja kutoa vurugu. Tunasema tunaomba tu tusikizwe kama tu vijana au nini Gen Z. Kwa hayo machache nimesema asanti na tusikizwe. Reject the bill. Reject the bill.
Naam, shukrani. Wacha tusikize wewe, maoni yako ni gani kuhusiana na maandamano na vile vile huu mswada wa fedha 2024?
Kwa majina naitwa Susan, mimi ni mkazi wa Nyeri. Leo nimejitokeza kusema reject the finance bill. Ruto and your government mmetugeuza tukakuwa Mau Mau fighters. We are out here fighting because our parents can't come out. We are fighting for our children. We are fighting for our grandchildren. Why? Mbona una tax pads? Sisi tuliitisha kunyesha. It was something that was given. Sisi tulipatiwa, hatukuitisha. You can't tax diapers for our kids. Mtafanya watu waacha kuzaa. But tuliambiwa tuzae tujaze hii dunia. And to the 204 members wenye mlivote yes, you are given 2 million. 2 million times that 204, that is 408 million. Ilienda wapi? That money was supposed to be doing something for the country. But nyinyi kama members mna pocket kwa mifuko yenu. You are very greedy. We are very disappointed. We anointed you, mkae kwa bunge, you represent us. Lakini What you are doing, you are just corrupted. Hamtaki kusikia maoni ya wananchi. What we are saying, we are rejecting the finance bill. Na tutapigana mpaka we reject, we reject and we reject. Asanteni.
Shukrani. Naona kama kuna jamaa hapa nyuma anataka kuzungumza. Njoo hapa ndugu, useme unahisi vipi? Tueleze jina lako, nani, unatoka eneo gani na maoni yako ni gani kuhusiana na huu mswada?
Sawa, my name is Solomon, mkaaji wa Nyeri. Kwangu nasema we reject the bill, tumekataa. Ruto ametumaliza kabisa.
Mbona unakataa?
Overtaxing, tumetaxiwa sana. Yeah. Hatuna kazi sasa.
Haya, shukrani sana Solomon. Sawa, njoo hapa. Sawa. Tueleze jina lako, mbona unapinga mswada?
Kwa majina naitwa Joseph Macharia kutoka hapa, mkazi wa hapa Nyeri. Kweli kusema kweli tuna reject kabisa. Kama financial bill ya 2023 ambaye ni 114 billion na ya saa hii imepandishwa mpaka 214 billion, tutasema nini? Kama hii ya 2023 inatufanyia hivi mbaya, na ya saa hii 20 hii yenye tunaenda kupitisha hii 2024 tutafanyiwa nini? Kama sisi vijana hatuna kazi na taxes everywhere. Tafadhali Ruto, angalia maswala ya Gen Z. Hiyo tax is not bana. Kwanza nataka niongelee mwenye anamuadvise the board of governors, tafadhali. Na hakuna kitu yenye wanafanyia vijana. Our vocational centers hakuna. Ndio hiyo HELB, ndio hiyo wanaenda wameishukisha. Tutasoma kweli? Tutasema nini?
Haya, shukrani. Karibia hapa ndugu, tumalize na tueleze unaitwa nani na unahisi vipi ama maoni yako ni gani kuhusiana na maandamano na vile vile huu mswada wa 2024 ukiangalia ile kamera pale.
Naitwa Master Alanjuki na mi ni general wa Gen Z na nimekuja hapa kutetea rights za vijana. Vijana wanaumia huku nje, hawana kazi. Ruto alituambia kwamba atatupatia kazi na hatujaona kazi yoyote ametupatia. Ameongeza taxes, kazi hakuna. Na ukiangalia vijana wengi hata wenye wametokea, this is the cause of unemployment. Hata yeye anaona matunda ya unemployment. Kama angekuwa vijana wangekuwa employed, hawangekuwa hapa. Sasa tunataka kusema kitu ya kwanza, a reject hiyo kitu, aeke chini. Sisi vijana hatuongei juu ishafika mwisho, na kitu ya kwanza hiyo kitu iende chini, tuongelelee upya. Ama aje vijana? Ama aje vijana? Ya pili, ningetaka kuambia KJ aache kuwa ridiculous, sababu alisema ati kulikuwa kumepangwa public participation, ati vijana wa karibu. Nataka atuoneshe penye walipanga na atuoneshe video zenye pia wamefanya. Hiyo ndo kitu ya pili nasema. Ya tatu, ningetaka Ruto apatane na vijana, vijana wenye wanawakilisha kila mahali, aongee nao, asikie uchungu yetu. Mbona hatuna kazi eh? Tunaumia na tunafaa kuwa sasa tunaanzisha familia, tunatafuta. Sasa tumegeuzwa freedom fighters, lakini hatujali, tutafight mpaka saa ya mwisho.
Naam, shukran sana. Bila shaka umesikia tu kutoka kwa baadhi ya vijana kutoka mji huu wa Nyeri wakisema kwamba watazidi kushirikiana kupinga huu mswada hadi ule wakati ambapo labda wabunge ama Rais Ruto atasikia kilio chao, na wanasema kwamba huu ni mswada ambao unazidi kufinyilia Mkenya ambaye tayari amefinyika kutokana na ule ushuru wa juu ambao unatozwa kwa bidhaa mbalimbali. Kwa hivyo tukitoka hapa sisi tunaelekea, tunawafuata wale ambao wanaendelea na maandamano yao mjini Nyeri. Tunaelewa kwamba kuna wengine wanaendelea na maandamano upande wa Mukurweini na vile vile upande wa Karatina na hata eneo bunge la Kieni pia. Tutajaribu kufika maeneo hayo yote tuone vijana wa sehemu hizo zingine nao wanasemaje.
So dakta kabisa, huyo ni mwanahabari mwenza Clement Masombo kutoka kaunti ya Nyeri, na anavyotueleza ni kwamba waandamanaji hao sasa wamefanikiwa.